Pia walikuwa wanamhitaji Mpanzu aende Young Africans, lakini Simba Sports Club ndio timu ambayo kaichagua. Na pia Mpanzu alifeli alivyoenda Genk, alifeli majaribio akarudi Kongo, na pia kaichagua Simba Sports Club na sio Yanga. Ni kitu gani ambacho kilimvutia Mpanzu mpaka amekuwa mchezaji wa amesajiliwa na Simba?
Kwanza Mpanzu maisha ni mshabiki wa klabu ya Simba. Kabla yuko Kongo, wakati kwa AS Vita alikuwa ni mshabiki wa klabu ya Simba. Anaipenda Simba tangu zamani, na sisi tulifanya kila inawezekana dirisha kubwa tumsajili, kashindikana kwa sababu uongozi wake wakatamani akacheze Ulaya, asije Simba, ingawa mchezaji alikuwa tayari kuja kusaini Simba. Wakagombana sana uongozi wake. Bahati mbaya au nzuri akawa amekwenda wapi? Amekwenda Belgiji, KRC Genk. Kafanya majaribio kaferi. Wakati anafanya majaribio, scout wetu wa Simba, Chief Scouting Messi Dada alikuwepo uwanjani anamwangalia wakati anafanya majaribio. Baadaye alipoferi majaribio ikabidi yeye mwenyewe aambie sasa nimeferi majaribio, nilikuwa nakwambia sitaki kuja huku. Nataka mnipeleke Simba. Fanyeni mnavyojua, mimi niende Simba. Kwa hiyo aliporudi Kongo akavunja mkataba wa timu yake, akamwambia mimi nataka kwenda Simba. Basi akawasiliana na Simba, juzi kaja hapa amesaini kandarasi ya miaka 3 kwa dola 270,000, mshahara shilingi dola 15,000 kwa mwezi, ni mchezaji wetu halali. Kwa hiyo yeye binafsi nafsi yake ilikuwa mapenzi yake ni kucheza Tanzania. Anawaona wakongomani wengine wenzie ambaye huko nyuma walikuwa hawana majina, lakini wamefika Tanzania majina yakawa makubwa. Kina Fiston Kalala Mayele hawajawahi kucheza kokote, hawajawahi kuonekana kokote. Wamefika Bongo hapa majina yakawa makubwa, sababu Tanzania ndio nchi pekee ambayo inajua kumbrand mchezaji na akabrandika, maana yake kupromote mchezaji, kumfanyia promotion na vitu vingine. Tanzania ndio nchi pekee ambayo inajua kubrand mchezaji. Kuna watu wamekuja hapa hata hawajulikani, wakina Marisa Mtambala wamejulikana, kina Yannick Bangala Litombo naye kwa anamjua. Wamekuja hapa wakafahamika sababu ya nature nchi yetu ambavyo ilivyo, unaelewa. Kuna Max Nzengeli pia alikuwa hajulikani, wamefika hapa kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo ina mileage kubwa na platform kubwa, vyombo vya waandishi wa habari, wachambuzi pamoja na watu mbalimbali wa tabia ya kusupport au kupromote vya kwao, ikawa rahisi kupata majina makubwa. Nowadays tunaona wakina Fiston Kalala Mayele kasajiliwa bilioni 2.9 huko Pyramid ya Misri. Tanzania ndio imempa jina hilo, alikuwa hana jina hilo, unaelewa. Kwa hata yeye anaona aliye Mpanzu akija Bongo hapa na Simba timu kubwa, timu namba 6 barani Afrika kwa ubora ukanda huu wa CECAFA, itakuwa rahisi jina lake kuwa kubwa. Chama hamna alikuwa anamjua mpaka alipokuja Simba. Leo ni mchezaji ambaye unaona ana magoli zaidi ya 22 kwenye CAF Champions League, mmoja wa wachezaji fungaji bora. Magoli yao anayapata akiwa na Simba, unaelewa? Simba ndio imempa platform, unaelewa? Hakuna alikuwa anamjua Chama, lakini alipokuja Simba kapata platform. Leo naona ni mchezaji mkubwa Afrika nzima anamjua kwa sababu ya vilabu vya Tanzania vya tabia ya kukuza wachezaji. Kwa hiyo hata yeye anaona akija Tanzania kwa platform ambayo tunayo klabu ya Simba Tanzania kwa jumla, itakuwa rahisi yeye kuonekana kimataifa na dunia ikamjua.
Na kwenye nafasi yake, maana anacheza nafasi ya winga na mawingo hapo wengi na Mutale na baadhi ya mawinga wengine ambapo Simba. Unafikiria itakuwa ni rahisi kupata namba na kuingia kwenye first 11?
Ni rahisi kupata namba kwa sababu yeye ni kiungo mshambuliaji ambaye pia anaweza kucheza kama orthodox wing au inverted wing. Anaweza kucheza kama winga wa kulia au winga wa kushoto. Ukimwangalia aina ya uchezaji wake, ni anaingia moja kwa moja kikosi cha kwanza. Mwalimu atakuwa na opt tu aanze kumtumia nani? Aanze kumtumia Joshua Mutale kulia Mpanzu, kushoto Mutale, au kushoto Mutale kulia Edwin Charles Balua, kulingana na aina ya uhitaji wa game ambayo atakutana nao mpinzani. Game ikiwa nyepesi sana anaweka vishato wa kawaida. Game ikiwa ngumu na mwalimu anakuwa mkafini na roho mbaya, amtia Mutale na amtia Mpanzu. Shughuli unaiona, anapima umri wa watu. Kuna watu wataomba maji sana msimu huu.
Na pia Young Africans jana ameshinda goli 6 kwa kuweka mashabiki wa Simba. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi kwenye mechi ya jana ya Young Africans?
Kilichonivutia zaidi ni mashabiki wa Yanga kuingia bure, yani uongozi wa Yanga kuruhusu mashabiki kuingia bure uwanjani. Hilo ndio tukio pekee ambalo lilivutia. Baada ya kushinda uwanja, kujaza uwanja, mpaka mechi ya kwanza kinaanza, bosi akamwambia kake, ruhusu watu ingia bure. Watu wakafunguliwa mageti wakaingia fungulia omba. Hilo ndio tukio pekee ambalo mimi nilifurahia.
Na pia goli la Chama kwa wewe
Ile goli hata asigore wangu, msichana wangu wa kazi anafunga. Goli jepesi.
Ameteseka pale.
Ile goli hata msichana wangu wa kazi anafunga.
Shukrani.
Ndani.
Pole, mnakwenda kucheza kwa nia kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa kwanza mlitoa sare. Vipi kwa mchezo wa leo?
Leo tuna nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu kinachohitajika leo ni ushindi ili tuweze kufuzu kwenda group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tulitoa sare away, matokeo yalikuwa ni mazuri kwa upande wetu lakini sio mazuri sana kwa sababu ni 50-50, mtu yote anaweza akafanikiwa kufuzu. Kinachotakiwa leo ni wana Simba kuungana, kuja kwa wingi uwanjani tuweze kufanikiwa kufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata.
Je, tutarajie makubwa kama ilivyo kauli yenu kwamba leo Al Ahli Tripoli mnakwenda kuwa kaanga?
Of course ni kuwakanga, na tukiwakanga kuna sura mbili, wanatakiwa waungue au waive kabisa. Kwa hiyo leo hakuna namna ambavyo wanaweza kukwepa leo. Ni mkaango kweli kweli, na sisi tuna hasira nao kweli kweli leo. Unaelewa?
Ni magoli mangapi mnatarajia ambayo leo huenda yakawa ni furaha kubwa?
Tunahitaji bao karibia 5 au 6 leo, kwa sababu sisi tumeshazoea kufuzu kwa kishindo. Tulifuzu dhidi ya National ya Horoya Club of Athletics tukampiga bao 7, tukafuzu dhidi ya Jwaneng Galaxy mara mwisho hapo tukampiga bao 6. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida yetu sisi kutoa dozi kubwa kubwa za watoto wadogo tunawapa za watu wazima tunawapa watoto wadogo. Kwa hiyo leo wakijichanganya kwenye mfumo watakula zaidi ya 7 leo.
Zitazidi za watani wenu?
Inawezekana. Wale sasa kuna mechi pale. Ile sio mechi. Mechi ya leo ndio hii ambako rais wa CAF anakaa mezani na familia yake anatizama mechi.
Ah, kweli.
Kabisa, rais wa FIFA anakaa mezani anaangalia mechi.
Na mchezo umepewa heshima Yusuf Kagoma. Ni mchezaji ambaye watani walikuwa wanamtamani kweli kweli. Leo unakuwa ni mchezo gani kwake Yusuf Kagoma?
Huyo hapa Yusuf Ali Kagoma huyo. Huyo ndio mgeni rasmi wa mchezo.
Mgeni rasmi kwa mchezo wa siku ya leo.
Yusuf Ali Kagoma hatari.
Anakwenda kuonesha maajabu yake.
Hatari kabisa nusu. Leo ndo atakuwa lazima defensive midfielder pale. Bonge moja la kiungo ambaye binafsi tumempa hadhi ya mchezo kwa kumheshimisha na kumkaribisha rasmi ndani ya klabu ya Simba. Tutasimama leo kumpigia magoti, tutampigia makofi uwanja mzima kwa kutoa hadhi na thamani ya uwepo wake ndani ya klabu yetu ya Simba.
Dr. Mo, wewe unatamani kuona nani akianza kwenye kikosi cha Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli kwa siku ya leo?
Golini Pimpin Musa Kamara, fullback namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior, namba 4 Che Malone Fondoh, 5 namba 4 Abdulrazak Hamza, namba 5 Che Malone Fondoh, 6 na defensive midfielder maana yake na pivot wawili Diba Mavambo na Yusuf Kagoma, 7 Joshua Mutale, afu kwenye winga nyingine ya kulia nitamani mwalimu acheze two double striker. Edu Charles Barua aanzie nje, amuongeze Steven Desse Mukwala acheze kama winga ya kulia muongo ambaye atakuwa anaingia ndani kama central striker. Namba 10 amweke Jean Charles Ahoua, namba 9 acheze Leonel Ateba, alafu 11 acheze Joshua Mutale.
MVP Jean Charles Ahoua.
Yes, ndio namba 10 maana yake playmaker kwenye side 10 atakuwa nyuma ya Leonel Ateba kama playmaker au side 10, kiungo mshambuliaji.
Okay. Na siku ya leo Simba inasemekana yupo mgeni ambaye atakuwa jukwaani akiwatazama wekundu wa Msimbazi na dirisha dogo atajiunga naye. Si mwingine ni Elia Mpanzu. Kwenu nyinyi kama mashabiki wa Simba mnapokea vipi salamu hizi za Elia Mpanzu?
Elia Mpanzu yupo, tumeshamsajili na leo atakuwepo jukwaa kuu pale eneo ambalo tulikuwa nimekaa mimi, atakuwa pembeni yangu pale kuja kuiangalia kwa mara ya kwanza timu yake ambayo timu pendwa yake baada ya kusajiliwa, na dirisha dogo atajiunga rasmi na klabu. Sasa hivi ataanza kutrain na timu, lakini rasmi ataanza kucheza kuanzia tarehe 15 mwezi wa 12. Ni mchezaji hatari, kila mmoja anamjua, historia yake ni kubwa, amecheza na AS Vita, amefunga magoli 36, magoli 26 na assist 13, manake amehusika kwa magoli 39 msimu uliopita akiwa na AS Vita. Ni mchezaji hatari sana, ana spidi, ana kasi, anajua kushambulia, anajua kufunga, anajua kutengeneza nafasi za magoli. Ni balaa.
Bwana Dr. Mo, yupo mwamba kwenye wapinzani wenu anaitwa Mabururu. Kwenu nyinyi sio tishio?
Mabururu sio tishio, ndio maana mechi ya kwanza umeona alipiga shot on target moja tu chini ya ulinzi wa bwana mdogo Abdulrazak Hamza. Mtoto mdogo mwenye miaka 12 hata kubarea hajabarea bado, lakini aliweza kumzima kama taa striker ya thamani ya bilioni 4. Alilizima na akaufanya usajili huo uonekane usajili wa shilingi 10,000.
Leo vipi msipopata matokeo mtatoka uwanjani kweli?
Leo tunapata matokeo, kwani tusipate matokeo? Leo letu ni moja.
Ni mpira.
Leo letu ni moja, tunapata matokeo ya kufanikiwa kufuzu basi. Hao mengine sisi hatuyajui.
Matokeo ya sare, ya kufungwa.
Hakuna leo sare leo kuna uwanja huu.
Kwa hiyo mna 100% kwenda kuwafunga Al Ahli Tripoli.
Uwanja huu hatutoi sare sisi tukiwa tunataka kufuzu wewe. Sare tunatoa kwenye viwanja vingine sio huu.
Benjamin Mkapa atoki mtu.
Huwa hatoki mtu. Hii Lupaso ipo kwa ajili ya Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba, Dr. Mo.
Tushangilie mwanzo mwisho. Yaani leo tusikae chini. Tushangilie mwanzo mwenga. Tuwazomee mpaka wapate kizunguzungu.
Kwenye ishu ya Mpanzu Yanga.